Katika hii dunia na huu ulimwengu, kitu ambacho kinachoharibu furaha za watu ni nini? Almaut, ni kifo. Mtu sasa hivi kichwa kikipuma sawa sawa, tayari anasema nini? Jamani, nipelekeni hospitali, naona mambo sio mazuri. Kwa nini anawania hospitali? Isije ikawa msala ikawa naondoka hapa duniani. Haya jamani, hospitali. Tayari anafikiria pesa yake aliyoitafuta, aliyoichuma, yaani ina maana mbio zangu nilizokwenda zote, hii mali inakuja kutumiwa na watu wengine. Jamani, nipelekeni nipone, rudi kwenye starehe yangu. Sasa hiki ambacho chatuhangaisha yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, wakati ule tuko kwenye pepo ya Allah. Allah atujalie tuingie kwenye pepo yake. Wakati tuko kwenye pepo ya Allah, tumepewa neema zote na Allah. Mahuru la aini, shekhe, pepo ya chini una mahuru la aini 72. Wafanya mchezo ni urban ataraba, maziwa yamesimama saa 6, wote wako kimo kimoja, abkara, mabikra, ukiingia ukitoka anarudi bikra. Wafanya mchezo nini? Wewe pambana na hawa hawa duniani mnawaita mademu. Tuelewane vizuri eh? Utopata mademu wa huko, nakwambia kweli shekhe. Sasa wakati ule tumepewa starehe zote, Allah tunamuona kama mfano wa jua unavyoliona lile. Allah anakuja kwenye pepo, anatuuliza, je, mna hakika nimewafanyia kila kitu? Tutamjibu Allah, ndiyo ya Allah, kila kitu kimekamilika. Tumesahau hata kama duniani alikuwa tunafanya nini, tunakufa, tumesahau kabisa. Allah atawaambia bado. Kisha atachukua kikombe cha mauti atakileta mbele yetu. Hiki kikombe cha mauti ndio ambacho alikuwa kinaharibu starehe zenu duniani, leo namalizana nacho. Anakimaliza. Haya, ishini ndani ya pepo milele, hakuna kufa, hakuna kuwa mgonjwa, hakuna naumwa na sikio. Unapewa nguvu za watu 100. Wafa mchezo ni nguvu za watu 100. Nisiingie sana, tuwe tayari kubadilika, ikhwata al-iman.